Naam, ni wakati basi wa Vijimambo tupate kupashana pale mbivu na mbichi, au sio? Tabia chwara leo ni ipi tuangazia? Naam, na hii leo niruhusu niangazie kina dada. Je, mpo? Useme Victor nini urushe mawe? Kuna hawa kina dada ambao wana tabia chwara zaidi. Naam, tabia ipi? Mwanadada tu mzuri ambaye ametoka kule kijijini ama kule ushago, amekuja hapa Nairobi, ameoga, akajipaka mafuta vizuri na amefika umri wa kuolewa na amepata ndugu na akamhadaa, akaolewa na huyo ndugu. Kumhadaa kivipi? Ambapo basi kumbe huyu dada, maana kuna kisa kimoja cha ndugu mmoja baada ya kaa na mkewe kwa muda wa miaka 6, sielewi vipi, lakini kwa muda wa miaka 6 ndiposa akagundua kwamba kumbe huyo dada ana watoto wawili kule nyumbani. Dada amemwenjoy, yani una watoto, umekuja umejifanya, umeenda gym, umeunda kamwili vizuri, mtu akuangalia anasema huyu ni msichana kutoka jikoni, kumbe ni mama watoto. Kuwa na watoto si vibaya, of course ni dhambi kabla uolewe, lakini mtoto hana hatia. Lakini kuficha huko hakusaidii chochote, maana upende usipende, siku moja ukweli utajulikana. Na je, ukijulikana je? Kuna kisa kimoja kiliharibu ndoa ya mmoja, ambapo basi mume aligundua akashindwa, sasa huyu kama amenificha, yani anagundua kuna watoto ambao na huyu msichana naye ametenga hawa watoto, haongei nao, ameachia shosho awale. Shosho alikulea, mamako alikulea, babako alikulea, na sasa hivi ni mtu mzee labda, na assume hivyo. Alafu nawe pia unajifanya huna mtoto, unaenda unashughulika, unajipa raha na unasahau wazazi wako na unasahau watoto wako kule nyumbani. Surely? Alafu unaolewa unasema mimi nataka kutunza ndoa yangu, unaachana watoto wako kabisa, watoto wako wenye ulibeba miezi 9. Ha, tabia gani? Alafu sasa ndio huyo unaenda mhadaa ndugu, mimi nikamsichana, Niliokoka nikiwa msichana mdogo. Kwani mtoto alikutokea kwa juice? Hapana. Kuna pale ulichemsha. Kwa hivyo basi ni vyema tu kusema ukweli. Mbona twaficha ukweli? Maana ukisema ukweli, huo ukweli utakuweka huru bana. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali. Hey, hiyo ni tabia chwara. Sema ukweli bana. Sema ukweli ambapo utakuweka huru. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo, tafadhali usiwatenge watoto wako kwa jina la kusema eti nataka niolewe. Watoto hawana hatia. Kuharibika kwa ndoa yako ama kutaka kuolewa tena si makosa ya watoto wako. Walikosea wapi? Viumbe dhaifu hawana hatia hao. Mbona watese? Wanakaa na shosho ambaye labda hata hajiwezi kifedha. We mwenyewe humsaidii, ambaye ni mama yako, humsaidii. Hai, tabia mbaya. Kama ni mmoja wao, achana hiyo tabia, au sio? Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara. Now, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, alafu kiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo kando, itakuwa vema zaidi, au sio? Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, subscribe, click notification bell, sign in, weka comment yako hapa chini, alafu copy the link hapa juu and share na kadhalika, na Mungu akutende wema, au sio? Hai, safi. Na bila shaka basi tuzidi mbele kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, tupate kujua wasemaje kwenye mada yetu. Bila sema hello.
Bwana Yesu asifiwe Victor.
Amen.
Victor, mimi nishawahi gongwa tu hapa kwa duka.
Kwa duka kulifanyikaje?
Hapa hapa tu. Mtu anapita hapa na sabuni nyingine akipanda ananiambia hiyo ni sabuni ya kuua germs. Unajua anataka pesa ngapi? Na ni nusu mti. Anakuambia hii inaitwanga disinfectant. Hii kila kitu tu, hata ukiwa na magonjwa kwa mwili inaisha. Mimi mama tu mzuri na akili zangu mzuri, nikachukua 200 nikapeana. Kuenda Naivas nikapata sabuni hiyo hiyo hiyo, hata ifiki huko
Inauzwa 50 bob.
hata ifiki vipi. Siku ingine tena kama nimefungua tu duka, mtu akakuja hapa, wakati huo nilikuwa tu na duka peke yangu. Akasema yeye ako kwa kanisa mahali na kuna vitu anataka vitu kadhaa, lakini ako na 1,000.
Yes.
So akasema nimpangishe. Hata wakati huo nilikuwa nauza makaa, nataka unga, nataka mafuta ya kupima hii ya kukata, anataka sukari, anataka vitu kadhaa hapa. Akasema lakini nimpatie sahi, alikuwa ni msichana wangu, apewe nusu kwanza, anaenda pale mbele juu anaweza kuwa hana nusu, anarudi. Tulingojea na vitu mpaka jioni.
Pesa zimeenda. Siku ingine tena kijana wangu ako kwa duka, mtu akakuja, mwanaume, wote ni wanaume hawa, akasema ametumwa unga na sukari na hizi vitu zetu za kina mama, hizi sanitary towels, lakini sasa kuna ile aliitisha na haikukua. So akasema anyway nipatie tu hiyo. Sasa akapangiwa vitu, akatoa 1,000 yake moja na akapewa change. Tena akarudi akasema wacha tu kwanza niende niulize, inaweza kuwa sio hii. Sasa unajua anarudisha kila kitu.
Yes.
Sasa akapewa 1,000 yake moja. Unajua kwa hiyo 1,000 yake moja na amepewa change, akatoa 500 akupatie hizi za juu. Kitambo tugundue tayari ashaenda. Barikiwa.
Haya, inanikumbusha wakati mmoja, kuna mmoja alikuja na nafikiri alikuwa nikiwa myang kidogo, ni kitambo kidogo, nilikuwa na ndugu yangu mmoja. Kwa hivyo akaja akatuambia anauza toothbrush. Kwa hivyo toothbrush yenyewe ilikuwa inauzwa expensive. Alafu bro akamuuliza hii toothbrush kwani ina uzuri gani? Anamwambia hii inakuanga na toothpaste yake yenyewe. Na huwa haiishi. Akamuuliza kwani toothbrush yenyewe haitakuwa inaoshwa? Kwa hivyo kumuuliza maswali mingi akagundua kwamba huyu mtu ni mjuaji, akatoroka akaishia. Maana toothbrush itakuwaje nayo yenye ati unatumia haihitaji toothpaste na haishi? Ai, asi wakora ni wengi bana. Kwa hivyo please kuwa makini. Bila sema no.
Bwana Yesu asifiwe Victor.
Amen.
Huyu ndiye Musa Ngandi, mchungaji kutoka Mwingi.
Mchungaji mwenyewe karibu.
Yes, nakwambia mimi mwenyewe niliweza kungongwa.
Naam.
Ni mwaka ule wa 2014 nilipata simu kutoka mahali fulani.
Yes.
Ndugu yangu nikaambiwa nimeshinda DStv, nimeshinda two t-shirts of Safaricom
Yes.
plus 50,000. Sasa baada ya kutamkiwa hayo mambo yote nikaambiwa
Yes.
ninunue credit ya 200 ya Airtel.
Yes.
Na jamaa wakaniambia nisiweke kwa simu yangu, niwasomee tu waweke wao kwa wao wanipigie.
Ehe.
Ndugu yangu nilikimbia kwa duka nikanunua credit ya 200 ya Airtel, nikawasomea zote wakaweka kwa simu zao.
Eh.
Majamaa kuweka wakaniambia hivi vitu vyangu nisafirishe kutoka Nairobi vije Mwingi
Yes. Yes.
niwatumie 2800, 2800.
Yes, yes.
Na wakaniambia pia nitaanikwa kwa televisheni nionekane.
Uh-huh.
Nilipigia my husband nikamwambia nitumie 2800 niwatumie.
Yes.
Nakwambia huyo ndiye aliniokolea kwa maana aliniambia hao ni wezi, nisijaribu hata kidogo.
Yeah.
Hayo mambo yakaisha, lakini nikagonga credit ya 200 na kuwapigia tena, hizo simu zilifungwa mpaka wa leo,
We, okay.
wakafunga kabisa zote.
We, sawa sawa.
So tuwe makini, wizi umetapakaa kila mahali, na Wakenya tufunguke macho.
Sawa sawa. Aya, sema tufunguke macho. Bila shaka mpendwa msikilizaji, tutakuwa naendeleza pale tukipata kujua je, wapi nawe pia kiliumana. Endelea kutuma ujumbe wako Facebook fan page pia pale, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Muda usiokuwa mrefu kunaye pale Douglas Omariba atujuze pia mejiri kwenye Shajara. Na kutakia kila laheri tunapozidi kwa pamoja.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Make sure umesubscribe tunapozidi pale kwa pamoja. God bless you.